Jirani hajasikia. Rudia.
Mstari wa 8.
Amen.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yametajwa mambo kadha wa kadha kwa njia ya kuongozwa na kuingia kwenye kundi la watakatifu. Inatakiwa ujiepushe na yale mambo kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Unatamani ufanane na Kristo, lazima ujitenge na njia za kipagani. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunao watumishi wengi ambao wanaingia kanisani lakini wanaonekana kwamba ni wapole, wanaonekana kwamba ni kondoo, wanaonekana kwamba ni wanyenyekevu, wanaonekana kwamba wanamwabudu Mungu katika roho, lakini kule nje hawana shuhuda nzuri, na hususan viongozi. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ili ufanane na Kristo, uyafanye yale ya Kristo, lazima ukatae mambo yaliyo upande wa kushoto wako. Haleluya, watu wa Mungu. Namna Mungu ambavyo anatueleza kwenye kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wa 8. Kuna watu wanaabudu sanamu, kuna watu wanafanya vitu ambavyo si sehemu ya serikali ya mbinguni, si sehemu ambavyo Kristo ameamuru wana wa Mungu waishi maisha yale, lakini wanajiita watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kama Mungu amekupa kibali, umeingia nyumbani mwake, umekuja kuabudu katika roho na kweli, kwa nini usisimame kwenye sehemu moja ya kwamba mimi nimekataa mambo ya shiriki za kipagani? Njia za kipagani ni njia nyingi. Ziko njia za maneno. Mtu anaingia mitaani anakuwa na maneno ya kipagani. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu anaingia mitaani anakuwa na kauli za kipagani. Na mtu anaingia mitaani anakuwa na miondoko ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Upo kanisani kweli unamwabudu Mungu, lakini ukitoka nje ya kanisa unakuwa huna ushuhuda. Unakuwa wewe ni mtu ambaye wa kutafakariwa na mataifa kwamba hivi fulani anamcha Mungu kweli? Ameokoka kweli? Huna sehemu ambayo imekufanya wewe, yani ile nuru ambayo Kristo amekupa mahali ambapo unaishi haiangazi, yanaangaza mambo ya kipagani. Bwana sifiwe. Sasa mtu kama huyu hawezi akafanana na Kristo, hawezi akaulisi ufalme wa Mungu, hawezi akawa na Roho Mtakatifu. Ataongoza maongozo kwa akili zake, lakini hataurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alifikia hatua akasema kwamba nakaza mwendo nikiuchuchumilia wokovu, nisije nikahubiri wengine halafu mimi nikakataliwa. Alitambua ya kwamba kumbe unaweza ukaomba halafu siku ya mwisho ukawa huonekani. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza ukatoa pepo lakini siku ya mwisho ukawa huonekani. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe unaweza ukahudhuria kanisani miaka nenda rudi, lakini siku ya mwisho ukawa hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hili andiko linanitembeza kwenye maangalizo makubwa mimi kama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninapoliona hili andiko linanitembeza kwenye anga za juu na kujitambua kwamba mimi ni nani, kwa nini nimemfuata Kristo, na je, kwa nini naitwa mtumishi wa Mungu? Hili neno linanitahadharisha njia zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nazungumza na viongozi watarajiwa. Ukiwa kiongozi, unaposimama mbele za Kristo kwenye halaiki ya watu, watu wanakutambua. Amina. Na wanapokutambua usije ukajidanganya kwamba nimetoka ng'ambo ya pili nikafanye mambo yangu ya ajabu. Utakumbana na aibu. Bwana asifiwe. Utashangaa mtu ambaye hujawahi kumuona anakuita mchungaji. Bwana asifiwe. Umekaa na mdada na mazingira hatarishi.
Alafu ukiingia kanisani acheni uzinzi. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe ni mwenyekiti wa vijana, ni mwimbaji prezi, unaongoza watu wananena kwa lugha, lakini ukitoka ng'ambo ya pili unafanana mataifa. Haleluya, watu wa Mungu. Unakaa kwenye maficho, ukikutana mtu na mwanadamu ambaye hujawahi kumwona kanisani ambapo unaabudu, unatokea na kuambia kwamba mchungaji, mwenyekiti. Bwana asifiwe. Lakini huyo mwenyekiti ukiangalia mazingira alionayo hayamwakilishi Kristo, hayawakilishi uongozi alionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Njia za kipagani si lazima uzitende. Kuna wakati mwingine unaweza ukashiriki kuchangia kwa maneno. Kinaongelewa kitu ambacho hakina utukufu ndani yake, lakini wewe na wewe ukawa mshabiki. Bwana asifiwe. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Vijana, shetani ametuteka.
Yakobo 4:4 na mstari wa 8. Hili neno lisitoke bure, usilisikie bure na likatoka bure. Linatakiwa hili neno sasa mahala ambapo wewe upo ukawe mtu wa mfano, ukajitenge na vitu vya kipagani, ukajulikane na Kristo, ukawe barua. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wapo wanaishi kwenye jamii ambayo haijamcha Kristo, na akijaribu kuwashawishi twendeni kanisani, wanakataa, maanake hana ushuhuda. Bwana asifiwe. Utawashuhudia nini? Matendo yako, tabia zako. Hata kama ukapangwa kwenye timu ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, ukiwa una sifa mbaya mitaani, unawaambia nimezarulika, kwa sababu unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunatakiwa sisi tuwe barua. Ukiwa hasa kiongozi, uwe barua mpaka kanisani, mpaka nyumbani, hasa ukiwa kiongozi. Kiongozi, hata Biblia inasema kwamba kiongozi asiyekuwa na maono taifa linaangamia. Kiongozi asipokuwa na maono, hata kwenye sekta ya vijana, vijana wote wataangamia, patakuwa hakuna maendeleo. Bwana asifiwe. Mtu yupo kanisani anajiita kiongozi, lakini hana maono hata chembe. Akitokeza mtu ambaye ana maono hata kama hana kauongozi, inainuka wivu, chuki. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma asubuhi kwa Danieli 6. Danieli alikuwa ni mtu ambaye ana utii, aliulinda ujana wake vizuri. Kwenye sekta ya kazi alionyesha bidii ya ajabu mpaka yule mfalme akamweka juu ya mamlaka. Lakini sasa kuonyesha tu kwamba mfalme amempenda, wengine wakatafuta namna ya kumwangamiza, kumbe anajiangamiza wenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa mtakatifu lazima amani ikufuate. Ukiwa mcha Mungu vizuri lazima amani ikufuate. Bwana asifiwe. Kama mtu amefika, tusomee Yakobo 4:4 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Amina. Ndiyo.
Takaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Ndiyo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapwaya kanisani vijana kwa sababu tuna nia ngapi? Mbili. Kanisa linakosa nguvu kazi ya kumwabudu Mungu kikamilifu kwa sababu tuna nia ngapi? Mbili. Nia mbili, tunaambiwa tuachane na nia moja tufate moja, ili kusudi tuwe barua, ili kusudi tuulinde utakatifu ambao Kristo alilipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nizungumzie na wamama. Nataka nitoe mfano. Mwanaume ukamruhusu kuoa akaongeza mke wangapi? Wa pili. Bwana asifiwe. Atakapoongeza mke wa pili, maanake ile bidii aliyokuwa anaifanya kwako itagawanyika. Kwa tafsiri yake kwamba itapungua. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unaletewa shilingi 10,000 kwa siku ya matumizi, utaletewa shilingi ngapi? 5,000.
Bwana asifiwe. Kwa sababu uliruhusu mume wako awe na nia mbili, na hii nia mbili tayari wewe itakufikia hatua itakuangamiza kimawazo. Nia mbili, mwanaume itafikia hatua aone kwamba kumbe mambo ya ndoa ni msalaba. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Amhudumie mke wa kwanza, wa pili, na yeye na mama yake na mama mkwe na mama mkwe, ataona kwamba ndoa ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tujiondoe kwenye nia mbili. Sisi kama vijana tumeitwa na Kristo kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuulinda utakatifu na kuonyesha mfano katika jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Siku moja nilikuwa nazungumza na watumishi wa Mungu wa Ubago Cheche, nikafundisha namna ya badiliko. Somo lilikuwa linaitwa badiliko. Badiliko linaanzia rohoni. Bwana asifiwe. Mtu anapoamua kumkiri Kristo, maana yake amechukua maamuzi ya dhati, na maamuzi ya dhati hayo yanamtengeneza ndani ya moyo, halafu anabadilika hata kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Unapobadilika kwenye ulimwengu wa roho, unabadilika na kwenye ulimwengu wa mwili. Watu wanasema fulani kabadilika. Lakini kuna watu wanajitahidi kubadilika rohoni, lakini matendo yao bado hayajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nikasema kwamba nipeni simu zenu zote vijana wote kabisa, halafu tuone ushahidi uliomo, kwa sababu mtu yuko kanisani lakini hajabadilika. Unapoamua kubadilika, mpaka hii simu hata kama akaigusa mkeo, usiwe na pressure ya moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana umefanyaje? Umebadilika. Simu ikipigiwa usitoke na mapovu bafuni. Kwa sababu umefanyaje? Umebadilika. Lakini leo hii mtu anamcha Mungu, yuko kwenye ndoa, ana password 120, mke wake haijui hata moja. Siku umeisahau simu halafu ukaumwa huko na simu iko hapo, kasema niipigie simu yangu nimeacha nyumbani. Atafanyaje huyo mama? Bwana asifiwe. Kuna watu wacha Mungu lakini pia ni vijana, lakini hawaonyeshi badiliko. Wameamua tu kumfuata Kristo kwa kuwa kwamba ni kawaida, lakini simu zao hazimwakilishi Kristo. Hata kama mawasiliano yake unapomkuta kwenye mazungumzo hayamwakilishi Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Huyu anaitwa kiongozi kanisani. Haleluya. Haleluya. Nikawapa mfano, nikamwambia kwamba mimi nazungumzaga kitu ambacho nakiishi. Simu yangu hii mtu aichukue yoyote, hawezi akakuta password, sio password tu, ukae nayo wiki nzima kama utapigiwa simu za ajabu ajabu na watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua, unapoamua kufanya jambo ili lifanikishe mambo mengine ujinyime. Bwana asifiwe. Yako mambo mazuri kule duniani, lakini mwisho wake ni mbaya. Inatakiwa ujitenge nayo kama kijana, ujinyime. Kama mtumishi wa Mungu ujinyime, kama mtakatifu ujinyime. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha wamiliki kama wakati bado, utafanyaje? Utamiliki. Haleluya. Acha wakudharau, acha wakucheke, acha wakusimange, acha kusema kwamba yani huyu maisha yake sasa atabadilika lini? Waambie wakati bado, ukifika nitabarikiwa. Bwana asifiwe. Hivi unajifunza nini juu ya Yesu wakati ananyanyasika pale msalabani, anatukanwa, anatemewa mate? Alikuwa na uwezo wa kufanya lolote, lakini wakati ulikuwa bado. Na kwa nini? Yesu alitumwa kazi moja, nayo akaitii ikakamilika. Pengine angewaharibu wale watu wanakuja kumkamata wakamsulubishe, wokovu tusingeupata. Lakini kwa kuwa ulikuwa ni mpango wa Mungu, ni wakati bado ulikuwa haujafika. Walipomzika wakakumbuka, wakamfuata mtumishi na nili huyu kuhani ambaye alikuwa ni mkuu Pilato, akasema huyu jamaa alisema siku ya tatu atafanyaje?
Atafufuka. Tunakusihi utupe walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu mtu ambaye alikuwa anahusika kwenye idara ya kuhukumu kupitia kwenye hukumu zote kuhusu kifo cha Yesu hakujihusisha kabisa. Huyo kiongozi aliwaambia neno moja tu, mnao maaskari, tumeni wakalilinde kaburi kadiri mlindavyo. Bwana asifiwe. Yeye hakujihusisha hata wakati anamtoa Kristo, alinawa mikono mbele yao na akasema kwamba hii damu isiwe juu yangu. Bwana asifiwe. Maana alijua wana hila. Leo hii wewe unatengwa kidogo tu na watu wa mataifa, halafu unatamani kumwacha Kristo, unatamani kujiingiza kwenye mambo ya kipagani ili uambatane na wenzio. Utakatifu utaulinda kweli? Eh? Watumishi, utakatifu utaulinda kweli? Tutapoteza muda bure makanisani, tutahubiriwa sana. Imani inatakiwa uilinde wewe mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Imani inatakiwa ujishuhudie mwenyewe, usisimame hapa kama msaliti Yuda. Haleluya, amina, nampenda Bwana. Nenda kule mitaani kama anamwakilisha Bwana, ana mabwana. Bwana asifiwe. Nampenda Bwana, kumbe ana mabwana. Muongo yeye, mtu mnafiki yeye, mtu ambaye anajipendekeza hata kama hajaalikwa harusini ni yeye. Ya wapi haya? Bwana asifiwe. Watu wana harusi yao, wewe tayari ushachungulia na majola yao kwamba na mimi ulialikwa, ulipelekewa kazi. Kwa nini tunashindwa kujipendekeza kwa Kristo? Kwa nini tunashindwa kujipendekeza kuhubiri Injili? Kwa nini tunashindwa kujipendekeza kutangaza utakatifu? Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie jipendekeze kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ilifikia hatua wakamshambulia maneno, akasema kwamba tangu sasa mtu asinitaabishe, maana nimeamua kuchagua chapa ya nani? Ya Kristo. Wewe unajipendekeza kwenye mpira, unajipendekeza kwenye pombe, unajipendekeza kwenye kazi, uko tayari kuiacha huduma uliopewa kwa sababu ya nini? Ya kazi. Kuna wengine walifunga na kuomba kwa ajili ya kazi, Mungu akawatunuku kazi na kanisani wakapotea. Wakasema mkono kwa heri mchungaji, kama sadaka itakupata tu. Kwani mchungaji ana haja na sadaka? Bwana asifiwe. Mchungaji ana haja na sadaka? Tunaulizana.
Hapana.
Ana haja na nini? Ana haja na Mungu na kukuhudumia wewe moyo wako. Bwana asifiwe. Mchungaji ana haja na neno wewe ulipokee. Hana haja na sadaka wala fungu la kumi. Kama ingelikuwa hivyo basi makanisani tusambae. Tuwe tunatuma tu sadaka kwa mchungaji. Tukapambane, tuone kama mbingu tutaipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Kama wewe ulisome neno na hili neno ukalitendee kazi, neno la Mungu ni katiba ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ni katiba ya wapi? Ya mbinguni. Ina sheria, ina utaratibu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni katiba ya mbinguni, ina sheria na utaratibu. Kama unavyoishi Tanzania, tunaishi kwa katiba. Rais akifikisha miaka 10 anaachia, hata kama wanampenda vipi wananchi. Bwana asifiwe. Lakini pia duniani tunaishi kwa katiba, uzima wetu umepimwa. Bwana asifiwe. Kumbuka ulikuwa kijana mdogo, leo hii unaitwa babu, babu. Katiba imefika wakati wewe uitwe babu, lakini katiba iliyo kuu, kila mwenye pumzi ataonja nini? Mauti. Bwana asifiwe. Sasa kama wewe utajimilikisha mawazo yako kwamba mimi naweza nikaishi tu hivi hivi, naweza nitaenda tu mbinguni kwa neema, hilo sahau. Hilo sahau. Lazima uisome katiba. Utakapoisoma katiba, itakapoelekeza sheria, uzifuate sheria za mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe si wa ulimwengu.
Biblia inatuambia kwamba sisi si wa ulimwengu, sisi ni wasafiri. Na kwa nini tunasafiri? Tuna kiongozi aliyetuelekeza mambo ya kuondoka hapa tukaelekea mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna wakati mwingine waga nawaza kwamba ingelikuwa sio neema ya Kristo nisingekuwepo duniani, kwa sababu nilikuwa kijana mbaya wa tabia mbaya. Bwana asifiwe. Lakini leo hii Mungu amenipa neema, nimekuwa mpatanishi. Nikiwakuta watu wanakoromeana, hata kama una hasira zinawaka moto, ukiniruhusu tu kwamba mchungaji nishauri, umenywea kama ndoa imepona. Hiyo hekima Mungu amenipa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nilisoma nini? Katiba ya mbinguni. Biblia haijaficha kitu juu ya maisha ya mwanadamu chini ya jua. Umegombana na mke wako na ndoa yako haina amani, ukiniruhusu tu kwamba na mimi niingilie kwenye hilo swala nijaribu kushauri mume wako, hata kama mkali kama simba, atatoka kwa toba kwamba baba nisamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hekima tunazipata kupitia neno la Mungu. Usiposoma neno la Mungu, usipouwakilisha utumishi wako vizuri, huwezi ukamshauri mtu. Huwezi ukasimama hadharani ukasema kwamba Bwana, au hawezi akatokeza mtu akasema fulani niombee, kwa sababu anakujua shuhuda zako, anakujua ujana wako, anakujua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni idara ya vijana ambayo tunazungumza nayo, tunasaka uongozi kupitia kijana. Lakini huu uongozi usiwe na maongozo tu, uwe na utii, uwe na neno. Bwana asifiwe. Utakapokuwa na utii na neno, ukalitii neno, wewe ndipo utaonekana kwamba ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu amekupa neema ya uhai, usiichezee. Mungu amekupa neema ya wokovu, usiichezee. Kule mitaani watu wana haja na neno, lakini haipo nguvu ya kuwatoa kwenye matope ikawaleta kwenye sehemu nzuri. Wewe unatakiwa uwe nguvu kwenda kuwatoa wale, kuwahubiri, sio kuwahubiri tu, matendo yako yawahubiri. Bwana asifiwe. Matendo yako yawe shuhuda kwa wale. Hivi haijawahi kutokea mtu anatokeza na kuambia baba, kwa kweli natamani niwe kama wewe. Bwana asifiwe. Haijawahi kutokea hiyo? Natamani niwe kama wewe. Unaweza ukamuuliza kwa nini? Kwa kipi? Kumbe yule mtu amekufuatilia 1 mpaka 10. Lakini kama unajiita Mkristo alafu njia zako sio nzuri, mtu atatamani kuja kanisani kweli? Eh? Atatamani. Nataka tuende mbio mbio. Bwana asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Isaya. Isaya 57:19 hadi 21. Na mwingine atuandalie Isaya hiyo hiyo 59 sura ya kwanza hadi mstari wa 4. Naomba masomo tuyagawane kwa kuokoa muda. Mara nyingi mimi nimeshakuwa mtu wa muda. Bwana asifiwe. Kanisani kwangu sasa hivi nimeshakuwa mtu wa muda sana. Kwenye muda nimeokoka. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 57:19 hadi 21 iandae, na mwingine afungue ukurasa wa 59 hiyo Isaya sura ya kwanza na mstari wa 4. Ya mwisho tunafunga ukurasa ni wa Efeso 5:3 na mstari wa 9. Haya maandiko yote yachukuliwe na watu, tunapotamka tunarahisisha. Amina. Tunarahisisha ili namna ya kuokoa muda. Amina.
Kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 19.
Amen. Amen.
Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani. Kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Ndio. Amen.
Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
Amen.
Hapana amani kwa waovu, asema Mungu wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mungu wetu ameiumba midomo, ameumba midomo kwa amani. Bwana asifiwe. Imeumbwa midomo kwa kutamka kitu kizuri. Tumeumbiwa midomo kwa kuitumia vizuri. Lakini leo hii huo huo mdomo na uko kanisani, cha ajabu ni kiongozi, huo mdomo unautumia vibaya ukiwa mitaani. Ukiwa kanisani mdomo wako ni mpole, mnyenyekevu, mtii. Bwana asifiwe. Mchungaji anahubiri, akiziona sura zote ni za ukarimu, anatamani hawa watu yani, kwa fulani sina mashaka, kwa fulani sina mashaka. Kumbe umzaniaye ndiye, kumbe siye. Bwana asifiwe. Ingia kwenye 18 zake sasa. Haleluya, watu wa Mungu. Siku moja nilikutana na jamaa mmoja anatoka sehemu fulani na mke wake. Aliponiona tu, mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni mtu mzima kidogo, mimi ni umri wake siufikii. Amina baba. Na wala sio mshirika wangu, ila ananijua. Tukasimama tukaanza kupiga stori, kumbe yule mtu anavuta sigara. Bwana asifiwe. Amebakisha kipisi na hataki kutupa. Si kwenye kona tu bini huu. Na huku amebeba mfuko wa mtoto, alikuwa ameenda kumnunulia mtoto begi wakati watoto wanajiandaa kuanza shule. Bwana asifiwe. Haza siku. Na mimi Mungu akanipa neema ya kuongea naye kwa muda mrefu. Kumbe kile kipisi kinamuunguza na mkoba wake wa mtoto. Mke wake amesimama hapa, wanasali wale. Bwana asifiwe. Tena mnyenyekevu, mpole, yani katoa na kofia kwa heshima ya mchungaji. Maana kwetu ukitoa kofia mtu mzima, yani umemheshimu sana huyo mtu. Bwana asifiwe. Kumbe anaungua na kile kipisi cha sigara. Yani na haraka baba, yani na haraka mno, na haraka mno. Kuangalia vizuri kile kipisi kimeanza kukamata koronya ya begi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilipomgundua nikasema huyo mtu nisababishie hasara, nikaondoka. Nikagundua kwamba kumbe tunahubiri, tunafundishwa, lakini sikio la kufa halisikii dawa. We umeamua kuokoka ukaachana mambo mengine, sigara ya nini? Uovu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Hata kama wewe umeokoka nusu nusu, jiondoe kwenye nusu nusu, uokoke ukiwa mzima. Bwana asifiwe. Kwani usipotenda dhambi utakufa? Usiposema uongo utakufa? Usipodanga utakufa? Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wana tamaa zao tu kuvaa vizuri, akikosa nguo nzuri haji kanisani. Yaani yeye mtu akubadilika kama kinyonga, leo niko hivi, leo niko hivi. Mimi sitaki kuvaa kauka nikuvae. Yuko tayari kuvuruga ndoa yake kwa sababu ya nini? Ya nguo. Yuko tayari kukosa utii kwa mume wake kwa sababu ya nini? Ya nguo. Na yuko tayari kumsaliti Kristo kwa sababu ya nini? Ya nguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mavazi kabisa anakutenga na upendo wa Kristo kwamba mimi kanisani siendi kwa sababu nguo ni ile ile ina mwezi. Kwa nani aliyekuambia tuna msako wa nguo mpya hapa? Eh? Hapa tunahubiri usafi. We hata kama kauka nikuvae lazima iwe nini? Safi. Usije na matope kama umetoka shambani tena hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Maisha yetu ili yapone inatupasa tulinde utakatifu. Utakatifu unaweza ukamomonyoka kwa njia moja ama nyingine. Utakatifu unaweza ukauharibu kwa namna ya mdomo. Utakatifu unaweza ukauharibu kwa namna ya mawazo. Bwana asifiwe. Na kwa nini unaweza ukaharibu kwa namna ya mawazo? Unasikiliza vitu vingi vya mataifa. Watu Usukumani kule kuna vitu vya ajabu sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kule Usukumani vimetamba nyimbo za asili. Unamkuta sasa mshirika anatoka kanisani, akiacha tu hatua kadhaa kanisani, ana play wimbo wa kina nani hawa waimbaji wakubwa, wa kina Budagala, sio wa kina nani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna siku moja niliona kipimo mchungaji. Jumapili akaja msanii mmoja maarufu sana kule kwetu anaitwa Kisima. Akaja pale Bilioni. Bwana asifiwe.
Kanisa tulipwaya, watu wameenda wapi? Kwa kisima. Kanisa tulipwaya, tukakosa wanafunzi. Kwaya yenyewe ilikuwa na watu 26, tukaimba watano. Bwana asifiwe. Wengine tu wametegeshea kwamba wakimaliza waimbaji tu naenda kwa kisima, anaacha neno. Moyo wake umejaa na nini? Na kisima. Ukilala kuamka kisima. Tupo watu hata hivi leo, tumo makanisani humu, mioyo yetu imejazwa na vitu vingine. Neno linahubiriwa, wewe unalipokea yani kama ile namna tu ya kwamba acha lije, kwa kuwa anasema. Imani inalindwa na wewe mwenyewe. Imani mchungaji hawezi akailinda hata siku hiyo, hata siku moja. Utakatifu wako mchungaji hawezi akaulinda hata siku hiyo. Yeye anayafunua yaliyonenwa tu, halafu kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Isaya 59 kuanzia ile aya ya kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia.
Ndio. Ndio.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia.
Yes. Ndio.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye
Adaiye kwa haki.
kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, kunena uongo, hupata mimba ya madhara, kuzaa uovu.
Ndio. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Hili somo linatupeleka namna ya kudai baraka mbele za Mungu. Ukiwa kijana, unaishi katika dhambi, unaishi katika uongo, utaombewa sana, utawekewa mikono sana, mwisho wa siku utapata mafuta mahali fulani, utapata chumvi mahali fulani, utamwona mchungaji hana kipawa. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, siri ya mafanikio si kwamba ni kuombewa tu. Siri ya mafanikio ili umdai Mungu inatakiwa uwe mtakatifu. Bwana asifiwe. Hata kama unasali na kuomba, unafunga na nini na nini, uwe nani? Mtakatifu. Utagusa tu kama maji kwenye mfereji. Utalima kilimo ambacho kitakuletea tija. Utakabidhiwa nyumba wameikimbia ina mashetani, wewe utakaa. Bwana asifiwe. Kwenye sekta ukiwepo ukiwa mtakatifu, hata bosi namna anapopokea maneno ya kushtakiwa kwamba ili akufukuze, atajihoji sana, kama alivyojihoji kwa Danieli. Ukisoma vizuri kwa Danieli, yule mfalme alienda kukesha, anamuombea Danieli akiwa kwenye tundu la simba. Danieli, Mungu wako akuokoe, Mungu wako akuokoe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Danieli alikuwa ni mtu mwenye haki, mtakatifu. Utakatifu wewe unaweza kukufadhili hata kwenye jamii. Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Hatujawahi kuona familia zinatengwa huko majumbani kwetu kule bara, pengine hujawahi kusikia familia ya fulani imetengwa na nzengo, eh? Wanatengwa kwa mambo fulani ambayo si mazuri. Kuna dhambi unaweza ukaifanya ikaathiri jamii, lakini kuna dhambi unaweza ukaifanya ikamwathiri Kristo. Hiyo hata jamii haikuulizi. Bwana asifiwe. Kunywa pombe uwezavyo, danga uwezavyo, zini uwezavyo, serikali haikuulizi. Lakini serikali ya mbinguni je, inakuuliza? Wamwabudu Mungu bure, utaomba sana, utasema Mungu kiziwi, hasikii kabisa dua zangu. Kumbe wewe midomo yako imejaa hila, mikono yako imemwaga damu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunataka tupate viongozi wale ambao watalinda utakatifu wakiwa kanisani, wakiwa nje ya kanisa. Bwana asifiwe. Tunataka tupate viongozi ambao wataenda mahali kwenda kuwa mfano kwa wengine. Tunataka tupate viongozi hata ndoa zao zikapone kwa namna Ya kwamba Kristo amewabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako kwamba unataka kufanana na Yesu? Lakini sauti za watu watatu, wengine hawataki kufanana na Yesu kabisa. Unataka kufanana na Yesu? Amina. Mwambie jirani, sio mimi. Watu wenyewe waoga kutazamana. Sisi tuna sura za nini sasa? Bwana asifiwe. Unamgeukia jirani, unataka kufanana na Yesu? Kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Amina. Kuna wimbo naimbwa na Bahati Kuu kwamba nataka nifanane na wewe kwa njia ipi sasa? Ufanane na Yesu kwa matendo. Ufanane na Yesu kwa namna ambavyo Kristo ameamuru kufanya. Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Haleluya. Wachungaji watarajiwa, haleluya. Wainjilisti watarajiwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki mzee wa kanisa. Haleluya, watu wa Mungu. Ili ufanane na Kristo lazima ujiepushe mambo ambayo Kristo ameyakataza. Lakini kama utakuja tu kama desturi ya Wayahudi kwamba leo ni siku ya Sabato, inakuwaje unamponya mtu? Bwana asifiwe. Wewe njoo tu kanisani, leta sadaka, tutakula shukrani, fungu la kumi, lakini jehanamu inakusubiri. Haleluya. Jehanamu inafanyaje? Inakusubiri. Wengine watatokeza sema kwamba baba, mimi nilitoa mapepo. Kwani Mungu amekuitia mapepo? Yesu anataka roho iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanafunzi walimtokea Yesu akamwambia kwamba yani mwalimu, yani mpaka mapepo wanatutii. Yani wana raha, wanajiona kwamba wana utisho. Yesu akawaambia hivi, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Usifurahi kwa kutoa pepo. Usifurahi kwa kusifiwa. Lazima angalia nyuma unachokitenda. Kinamkubalia Kristo? Au unakuja kupasha kiti tu na kuonyesha kwamba mimi na nguo hii nimesuka hivi, urembo wangu uko hivi, mchungaji ananikubali, yani mimi bila mimi ibada kwa kweli haijachangamka. Hakikisha anakubali Kristo, sio mchungaji. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Kama utajikubalisha kwangu mimi halafu Kristo hujakubaliana naye, wewe si wa Kristo. Hatuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwekana sawa ili tuyaishi ambayo Kristo ametuamuru. Tuijue serikali ya mbinguni ili tusiwe na kwazo, isiwe kwa sababu ya kwamba mimi haya sikuyasikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako unataka kufanana na Kristo? Anaweza akahuzunika kama alivyohuzunika mwanafunzi. Yohana anamwambia unanipenda, nakupenda, chunga kundi langu. Mara tatu mpaka akakosa amani. Pengine na jirani yako unaweza kumwambia akakosa amani kwamba mbona hili swali narudia sana. Bwana asifiwe. Mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho. Kifika saa 7 mimi nahitimisha. Mstari wa mwisho. Hakuna aliyehifadhi Waebrania. Waefeso 5:3 10 na 5:3 mpaka 9 ya mwisho. Amen.
Waefeso 5:3 inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote.
Twende kwa kituo, twende kwa kituo. Lakini rudia.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Neno kamwe tunalielewa vizuri? Milele yote. Ukiamua kumfuata Kristo, uasherati usitajwe kwako kwamba fulani ni muasherati na kanisani anaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina zimekuwa nzito. Hatuwezi kuacha kuihubiri Injili ipasavyo.
Uwe asherati, uwe nani, utajua mwenyewe. Bwana asifiwe. Endelea msomaji.
Wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
Amen. Wala uchafu wowote wa kutamani. Bwana asifiwe. Hili neno kutamani linaweza ikasababishwa na wewe kwa sababu unahudhuria kwenye kilabu. Napozungumzia kilabu unaeleweka vizuri? Kilabu cha pombe, kilabu cha starehe, kilabu chochote kile. Unapohudhuria manake mawazo yanayozaliwa kwamba unatamani. Bwana asifiwe. Manake kwenye kilabu kile kuna wanawake ambao wamevaa bila maadili, halafu na wewe umeokoka huko pale. Wanasema kwa Waswahili kwamba jicho halina nini? Halina pazia. Bwana asifiwe. Ukipita anaona tayari anaingiza kwenye ufahamu. Haleluya. Anajaa na tamaa. Tujitenge nayo. Kuna vitu vingine vinaweza kukusababisha wewe ukawaza ubaya kwa sababu umeviona kwa macho na si kwamba vimekutokezea tu, umeenda mwenyewe. Endelea msomaji.
Inasema nini? Wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, haya hayakupendezi, bali afadhali mshukuru.
Amina. Bwana asifiwe. Endelea, tutamalizia baadaye. Simama hapo hapo kwanza.
Maana neno hili nalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Yes. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Vijana, ninapozungumza vijana najua matatizo ya vijana. Sina mimi ni kijana jamani? Najua vifungo vya vijana. Tunahubiriana na hapa, yani wameinama hivi kama kwamba anatunga sheria. Bwana asifiwe. Vijana tunazungumzishwa sisi ambao tuna shauku ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini ziko sheria. Tuulinde utakatifu, maana hakuna urithi kwa watu ambao wanawaza machafu, wanaabudu sanamu, wabishi, wakaidi. Bwana asifiwe. Tubadilike, tubadilike wana wa Mungu, tubadilike. Nasema tena, haleluya, tubadilike. Hili kundi hata kama Kristo akija sasa hivi tunyakuliwe. Maanake unapoamua kubadilika ukawa mtoto mzuri mbele ya Baba, Baba atakutukuza. Bwana asifiwe. Ayubu alitukuzwa na Baba. Yesu alitukuzwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sulemani alitukuzwa na Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Mitume na manabii ukifuatilia historia zao, wote waliofanya makubwa walikaa kwenye sehemu ya utii mtakatifu. Mungu aliwainua, aliwatukuza. Yusufu alitukuzwa na Mungu pamoja na shida aliyoipitia, lakini Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, hakujichanganya na uovu. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Hivi jambo rahisi kutakwa na mke wa bosi alafu ukachanja mbuga kwa vijana wa leo, eh? Anayekupa mshahara, anayesababisha mambo yote hayo mazuri, akakuhitaji. Vijana wale unaweza kuchanja mbuga, utasema kwamba hii fursa naitumia halafu niwe tajiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumejawa na tamaa. Yusufu hakukimbia holela holela, aliingizwa kwenye 18 za mwanamke. Baada ya kumkataa, akatengeneza njia ya kumweka ndani kijana. Alipoingia kwenye mazingira ya kumkumbatia, Yusufu hakukubaliana hiyo hali, akakimbia. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini vijana wale watauimba ule wimbo unayoimba huko mitaani, kajileta mwenyewe geto. Bwana asifiwe. Ameona fursa, alafu unamcha Mungu, tena ni kiongozi. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaomba kitu kimoja, wana wa Mungu. Muda huu unaopoteza Kumwabudu Kristo, usimwabudu kinafiki. Maana kama uko hapa kwa ajili ya jambo la wokovu, halafu njia zako si nzuri, wewe ni nani? Ni mnafiki. Na wanafiki wataingia mbinguni? Bwana asifiwe. Mimi nazungumza hapa baba mchungaji, nazungumza maisha yangu. Sizungumzi kwamba kwa kuwa ndio nahubiri watu wa Kiwengwa. Nazungumza maisha yangu. Simu yangu mke wangu akishinda nayo, halafu akaja akwambia mchungaji, yani leo simu zimenishtua, message zimenishtua. Nitamwangalia mara kumi kumi kwamba ameamua kunichange akili zangu au vipi. Bwana asifiwe. Kwa sababu chanzo cha matatizo kwa vijana ni simu. Ni simu zimebeba mambo mengi, simu chanzo cha matatizo kabisa. Haleluya. Wanakuambia tunaenda na ulimwengu, unaenda nao wapi? Motoni. Shetani anajaribu kutoa vitu vizuri ili kuwateka vijana. Maana vijana wanasifiwa kwenye maandiko, wana nguvu. Vijana serikali ya dunia inawatumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo analeta matoleo mbalimbali ili kuwakamata hata Wakristo. Leo hii tunapata staili za mitaani zinaletwa na nani? Sina vijana. Eh? Kwenye kwaya kuna staili zinatoka mitaani zinaletwa na nani? Wazee. Vijana. Mitindo ya kunyoa inaletwa na nani? Bwana asifiwe. Leo hii tuna nguo zimebanana, unakuja kuingia kitandani mwako unamwambia mke wangu vuta, vuta. Inakuwa mimi mwanamke nachana kiwembe kabisa. Kwa nini adhabu hiyo? Mtu anataka kuvua nguo avutwe kama unazalisha mbuzi. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Huyu anaitwa Mkristo kijana. Haleluya, watu wa Mungu. Anaitwa Mkristo kijana. Yaani tumefanana zile nguo za kubanana, akili zetu zimebanana banana kama nguo. Sasa hivi kwaya nyingi zimevurugika, hazina wazee kwa sababu zimeharibiwa na vijana. Bwana asifiwe. Sio jambo la kufurahi, jambo la kuomboleza. Wewe unaweza ukawa unasikia maneno ukahisi nimekutegenya. Ni namna tu Mungu ambavyo ananitumia ili niwasilishe ujumbe. Bwana asifiwe. Mahali ambapo nimeanza pale Ubabo Cheche, nilikemea tabia za uvaaji mpaka kina dada. Bwana asifiwe. Vaa nguo inayokuheshimu. Na sisi tufanyeje? Tukuheshimu. Na wewe kijana ukija usije umenyoa huku sijui umepiga nyingine ukaziachia. Bwana asifiwe. Wengine wamechora chora eti anaita superstar. Kwani Mungu anatuambia tuwe masuperstar duniani? Eh? Mimi ni mwimbaji maarufu Bwana, msinipelekeshe masheria yenu. Kama hutaki sheria kufuata neno la Mungu, hama. Bwana asifiwe. Ni heri neno washirika wangapi watakaosikia neno la Mungu wakaliishi wakabubujika katika roho na kweli, ili Kristo akalipe taji la utukufu. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ulimwengu unaharibiwa na vijana, sio wazee. Leo hii mzee anapokupa sheria za zamani, maadili ya zamani, unasema ni mkoloni kabisa. Ah, huyu mzee ukoloni wake da, yaani natamani nikimbie. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kijana hata wakati wa kulala haombi, hana muda. Yeye akiingia mtandaoni baba, unakuja kujishtukizia tu wewe mwanamke ashalala, hata hujui kalala saa ngapi. Bwana asifiwe. Na kutabiria unayefanya tabia hiyo ndani ya miaka 10 utaagiza miwani. Amina. Ushazeeka. Maana ujana wako hukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi vijana ni mwangaza wa kizazi tulichonacho. Kama wewe kijana neno litatoroka, mwanao atashika nini? Hawa wazee ni hazina, wanaondoka na wakitukemea tunasema mzee mkoloni, koloni sana, yaani siishi kwa amani. Ona vile uvaa suruali imebana ndio amani hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya wa Mungu.
Kwaya sasa hivi ukiangalia za miaka ile ya nyuma ndio zina utukufu kuliko za leo. Wanakwambia tunaenda na usasa. Hey. Miziki inayotengenezwa duniani inaletwa kanisani. Tuna singeli, tuna madudegani, tuna sijui mapiano kanisani huko. Tunaiga kule. Akija mwalimu, umetuletea staili za kiwango. Bwana asifiwe. Mungu hataki staili, anataka utakatifu. Haleluya. Wewe kama kijana linda utakatifu. Mungu atakutumia, atakupa hekima, atakupa maarifa, atakuzidisha, atakuinua. Utaaminika mpaka kwenye ukoo mzima kwamba bila fulani hatuwezi kufanya kikao, bila fulani hatuwezi kuelezea hili jambo. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Nitoe ushuhuda wa mwisho alafu niondoke, muda umeisha. Sawa, dakika 6. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye familia ya watoto 7. Lakini kwenye familia ya watoto 7, upande wa baba mimi ni kijana wa mwisho. Upande wa mama kuna wadogo zangu wawili. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na kwamba mimi ni kijana wa mwisho mwisho, kwenye ukoo wetu wananitegemea, sio familia, ukoo. Bwana asifiwe. Nimezungumza hapa kwamba ukinishirikisha ndoa yako imewaka moto, hata kama ana hasira kiasi gani wa mwanaume ataondoka kwa kutubu. Simkaripiki, ni namna tu Mungu ambavyo amenitengeneza. Bwana asifiwe. Mimi wakiyakoroga kule nyumbani kwenye ukoo, nafanya mkutano baraza hata kwa njia ya simu kama sina nauli. Na nitakapoitisha kikao hata kwa njia ya simu, yaani nakwambia kwamba mpaka wale wa uvunguni watakuja. Bwana asifiwe. Wameshawahi kunitamkia kwamba wewe usiondoke kwenda Zanzibar, kaa hapa. Ukikaa hapa ukoo wetu utakaa vizuri. Nikasema kwamba mimi sijaitwa kuamurisha maukoo, nimeitwa na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikawaambia wazee, kama uongozi umewashinda, tokeni muwape vijana. Na kama wewe utapewa kijana kama haki zako finyu kama sio unaoivaa, utafundisha nini? Eh? Watu wa Mungu, haleluya. Utafundisha nini? Mimi nazungumza hapo, sio napoteza muda. Najaribu kusogeza kwenye namna dunia inavyoenda uelewe. Najaribu kumulikia tochi. Sisi sote ni vipofu, lakini Mungu anatupa neema kupitia Biblia. Usikubali kuufuata ulimwengu, bora ulimwengu ukufate. Bwana asifiwe. Usikubali neno likufate, bora neno ufanyeje? Ulifuate. Leo hii tunailazimisha Biblia tunavyotaka itufate. Hapo kuna injili baba, hapo kweli ya kweli. Mchungaji, hapo kuna injili ya kweli. Tunalazimisha Biblia itufuate, sio sisi tuifuate Biblia. Kuna injili ya kweli. Yesu alisema kwamba yoyote aliyenitangulia ni mwizi. Bwana asifiwe. Hana hekima, ameuacha utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mshike mkono jirani yako mwambie unataka kufanana na Kristo? Nataka nione sura zinatabasamu kwa sababu neno Kristo ni zuri. Amina. Lakini mtu anamwambia unataka kufanana na Kristo, umekunja sura. Unataka kumpiga ngumi. Unamtisha, ndio maana hasemi. Bwana asifiwe. Sisi tumeitiwa uzima na uzima wetu una gharama. Gharama ambayo ilitakiwa tutoe makafara na nini, Yesu alimaliza, ila tumeachiwa njia ya kufuata ili neema ya Kristo itufunike. Bwana asifiwe. Nipende kuishia hapo, wana wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa siku hii nzuri ya leo ambayo Mungu ametupa neema kuimarisha namna ya kulinda utakatifu. Bwana asifiwe. Utakatifu ukiulinda na mwenye utakatifu atakulinda. Haleluya.
Haleluya.